Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo ninayo furaha na ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya kijana wangu. Kwa wengine kama mlivyojua, alipata ajali mbaya huko, alikuwa anatoka Mwanza, lakini Mungu alimtetea. Madaktari walipoenda kumpima waliona mwili wake uko vizuri na kichwa chake kiko vizuri. Kwa hivyo nikamwambia, njoo mwanangu, njoo huku Dodoma tuje tumshukuru Mungu, hata kwenye makanisa hata matano sijui mangapi. Ah, upo kumbe? Upo mama? Asante. Basi siku hiyo nilivyopata habari, huyu kijana alikuja. Alivyokuja akasema, mama usiwe na wasiwasi, Ima ana nani hakuumia sana, lakini mimi nilikuwa na wasiwasi sana. Hata akaniambia ngoja nikamchukue basi mama uje ulale naye. Nikasema Jamani, jamani, lakini namshukuru Mungu kwa sababu Ima nilimuona na anaendelea vizuri. Kwa hivyo tukaona ili ni kanisa letu, ni kanisa langu mimi, kwa wazazi nilikuwa Anglikana. Kwa hivyo niliona ni vizuri tuje tumshukuru Mungu.
Mtumishi wako Emmanuel Mathias Matebe MC Pilipili umemwepusha katika ile ajali mbaya, ni katika mkono wako. Katika yale ambayo ulimpitisha, Mungu tunaomba uendelee kumsaidia. Tunakusihi e Mungu Baba wa rehema, umjalie akushukuru kwa moyo, ayatimize mapenzi yako na kufuata utakatifu na haki, na hata ufikie ufalme wa upendo wako kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya familia hii. Asante kwa sababu ya mama na familia ya Mwakyambo na wote ambao wamefika katika ibada hii. Mungu tunaomba ukapate kuwasaidia na kuwalinda. Asante kwa sababu umemwepusha mtumishi wako na wenzake katika ile ajali mbaya kule eneo la Shinyanga na Mwanza. Endelea kumsaidia katika kukushukuru, na zaidi sana endelea kumpigania katika shughuli zake. Wabariki wote ambao wameungana pamoja na familia hii. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupigane mikono namna hii kama umeshaniona kwenye video. Kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye anaendesha baskeli. Kwa hivyo kwa anaendesha baskeli, nyuma yake amepandisha ameweka madumu ya lita 20 mawili. Kwa hiyo hiyo pekee ilikuwa inamzuia anapogeuka hivi hawezi kuona kama watu wako nyuma. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimekaa hapa, hapa amekaa dereva wangu, hapa amekaa vijana wengine. Na alipokuwa akiendelea kwenda, ghafla yule kijana kwa sababu haoni gari nyuma, akataka akatize aende sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo alivyotaka kukatiza hivi, huyo dereva wangu alishtuka. Alivyoshtuka akaenda hivi. Alipoenda hivi kukawa kuna watoto wengine huko. Kwa hiyo akaona nao kama atawagonga, akaamua arudi hivi ghafla. Sasa aliposema arudi hivi sana, ndivyo akapindua ile gari kaenda. Kwa hiyo niliporushwa nikaanza kutua chini, nikaanza nani sana kupitia nani sehemu ya mgongo, nikatua tua sana kuelekea chini sana, yani kwa kishindo kikubwa sana. Na ndio maana hata sasa bado nikifanya hivi nasikia maumivu, au kifuani nikifanya hivi nasikia maumivu, au hata nikigeuka hivi nasikia maumivu kidogo, kwa sababu mwili ulipata dhoruba, yani ni kama umepigwa hivi sana na haijawahi kutokea. Sasa ilipotokea hivyo sana, nilipokuja kunyamaza hivi, ikatokea kama nakata roho. Kwa sababu alipofika kuniangalia macho yangu, hii sehemu nyeusi tunayoiona haionekani, inaonekana nyeupe tu. Umeona? Yaani inaonekana tu nyeupe iko hivi. Na huyu dereva wangu alipoinuka wakati ametapakaa damu, akauliza Pilipili yuko wapi? Kwa hiyo hao wapiga picha yangu na wengine wakasema subiri tutoke. Wakatoka. Walivyotoka watu wakajazana hapo, Pilipili walikuja kuniangalia mimi, macho yamekaa. Ni dada mmoja akaanza kusema katika jina Yesu ninakataa roho ya mauti, katika jina Yesu ninazuia. Yaani huwezi amini, yule dada akaanza kuomba. Ninashindwa, ishindwe. Mimi sina fahamu. Huyu nani yupo? Hao watoto wanaangalia tunafanyaje, hospitali gani yupo? Yaani huyo dada akaanza kuomba hapa, akaanza kuomba, akaanza kuomba. Huyu dereva wangu akasimamisha gari nyingine iliyokuwa inatoka Tabora. Basi aliposimamisha basi, ikawa inatakiwa tuingie, tukae pale, kuna kitanda, huyo kitanda kipo mbele pale. Akae pale anipakate mimi nilale. Kwa sababu mimi sijitambui, yani mimi mpaka muda nimepoteza fahamu. Yule dada alafu sasa hamjui huyo dereva, anijui mimi, Anaendelea tu kwamba nasimama kinyume katika jina la Yesu, Bwana akapata kusimama, sijui roho ya mauti. Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba, akaendelea kuomba mpaka saa 8 karibu saa 9 za usiku. Akamaliza kutuhudumia, akatuacha pale, akaondoka. Na yule dada akapotea. Mimi hadi leo yani kila tukipiga namba ya dada haipatikani. Au anatuambia pengine anafanya biashara Rwanda. Umeona, nimemtafuta hadi leo, namtafuta nimshukuru, lakini namba yake bado haipatikani. Lakini huyo dada ambaye alituombea bado yupo huko, alisharudi kijijini. Ila wote walipotea baada ya Pilipili yuko hivi, baada ya kuchukua hapo nikapandishwa kwenye hii inaolea tu hiyo ambulance. Unajua ambulance ndo tu. Unajua kupanda mule bana. Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja na karibu sana tuna seti alipanda mule afu alipoteza maisha. Kwa mimi ningepandisha, ningekuwa na fahamu zangu ningepandisha mule, ningefanya fujo sana. Kwa sababu Pilipili. Kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja yani alipanda mule na ndio ilikuwa gari lake la mwisho. Yaani alipopelekwa hospitali ya kwanza wakakataa, alipopelekwa hospitali ya pili, alipolazwa ndio hakurudi tena. Na nilishiki sana kwenye msiba wake, kwa maana ya seti. Sasa wakasema huyu inabidi aende hospitali gani akapimwe, sijui CT scan, sijui tuangalie ubongo wake na nini. Umeona, kwa sababu kwa nini aongee? Kwa nini hajapata fahamu toka nani Shinyanga hapo? Wakanifikisha mpaka pale. Nilipofika pale wakaniingiza kwenye hiyo CT scan, wanajaribu kunizungusha na mimi kote nilikuwa siongea. Wakazi wa Swaswa na watu wa Anglikana wa hapa, asanteni sana kwa maombi ambayo mnaendelea kuniombea, na kama kuna mashabiki wangu na watu wote ambao wananisapoti kila siku, ujue na nafasi kubwa ya kuweza kuniombea na kuomba Mungu aweze kuniweka mbali na maadui na kuomba Mungu aweze kunilinda, na mimi kila siku nitaendelea kuwaombea na naomba mtumishi, mtakapokuwa na event yoyote, labda kwaya mnafanya uzinduzi sijui wa nini, mimi naomba mnialike mtumishi, nitakuja. Na ndio maana wameimba, nimefurahi sana. Na nilikuwa naomba ule wimbo wa Kigogo, hebu naomba uimbe tena ule, ni nani sana. Eti safi. Safi. Wimbo wa Kigogo was very nice.